Na mzee wake alikufa AIDS. Sasa mimi nikasema, ah, huyo si hana mtu na ananiambianga ananipenda. Ako ni mtu ako na 44 years na mimi niko na 16. Mimi nitaenda kwake. Kuna siri nyingi zinafanyika hata paka kwa makanisa watu wajui. Sasa hapo nitaperform na kupatia bonus. Maana juu sijatosheka. Hapo hapo Florida. Hapo hapo Shell Beach, hapo hapo Sabasaba. Hakuna kitu tujafanya. Na wachungaji wengi nawajua. Hata wachungaji wenye wameoa wakuja kuchukua wanawake hapo, wasichana. Hata wale wa mama wanakuja kuchukua vijana. Ningelala kwa huyu Woria leo ama nilale kwa huyu Mkamba bosses wangu. Kwa siku ningeenda na wanawake wangapi? Wanawake sita. Namwambia sasa msikuje hapa. Tafuteni room mahali. Nataka nionyeshe vile mtafanyia wazee wenyu. Sasa pale nilisimama, kumbe ilikuwa imejikunja, mimi nadhania ni tairi. Na nikaenda nikakalia. Mimi nilikuwa nadhania ni tairi.
Unakalia chatu.
Nimekalia chatu. Nakupa bonus ya style yote yenye hujui. Sasa nikimaliza nihitaji mwingine.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. This is yet another good show with my brother here who is going to share his story. Imagine being born of a parents who are relatives and they tried to almost kill him at a very young age. He is here, he's going to share his story. If you are watching us for the first time, my good name is Edith Nelima, and don't forget to subscribe. This is Tales by Nelima. Karibu sana my brother.
Asante. Amen, amen.
Nakukaribisha kwa jina la Yesu.
Thank you, thank you.
Yeah.
Nashukuru.
Naweza tuambia jina lako ni nani?
Naitwa Pastor Gerishon Rubia. Nimezaliwa Kakamega, Lugari sub county, village ni ya Mkonge. Na nimezaliwa katika familia ya polygamy. My dad alikuwa na three wives. Kwa hivyo mimi nimezaliwa na second wife. Kwa hivyo historia yangu, viewers, ni story ambayo inaweza chukua hata 3, 4, 5 hours. Lakini brief nitasimulia na tutaendelea. Kwa hivyo kuzaliwa pale nilizaliwa na relatives. Dad na my mom walikuwa ma relative. Inamaanisha my dad na my mom, their parents walikuwa ni ma relative. Kwa hivyo mimi nilipo dad alipofanya urafiki na my mom wakiwa at a young age, sijui ni by mistake ama walikuwa wamepanga wanataka mtoto sijui, lakini ilifika mahali kwa ile uhusiano, ile relationship, mama akaconceive. Alipo conceive ikafika kiwango cha mimi kuzaliwa. Nilipozaliwa ikafika sehemu kama Waluhya sisi, ilibidi apeleke mtoto kule ambako kijana ametoka. Nilipoletwa alikaribishwa na shosho yangu, na waliponinyoa wakamaliza, wakauliza, hata before ninyoa wakauliza, my mom, umezaliwa wapi? Wewe ni tribe gani? Wewe ni clan gani? Waliposema nyumba mzima watu walinyamaza, na watu shosho akapiga nduru, watu wakaanza kulia kwa hiyo nyumba. Sasa vile nilikuwa nasimuliwa na shosho, ile nduru na kilio ilikuwa inamaanisha kwamba mtoto amefanya kitu ambacho kifai katika familia. So ilifaa ni uawe kwa njia zozote zile. Kuuawa kwangu kama clan vile ilikuwa inafanyika ni kwamba wachukue viazi wanivunjie kwa kichwa, ama ndizi waivunjie kwa kichwa, ama waweke kifagio kwa mlango niruke. Hiyo ndio itakuwa mwisho wangu. Kwa hivyo sikuwa nimefika kiwango cha kutembea. Vitu zingefanyika ni two options. First options ni kuvunjia viazi kwa kichwa, viazi tamu, ama ndizi wavunjia kwa kichwa yangu. Lakini kwa grace ya Mungu vile naweza sema kwa saizi, lakini sijui mipango za Mungu, lakini juniko ilikuwa ni mipango zake. Kwa hivyo ikaonekana kwamba wanimalize polepole, maana Mungu alikuwa amenisustain nifanye kazi yake. Kwa hivyo shosh angenipatia maji na niko miezi 6 nafaa nianze kula chakula nzito solid kidogo. Lakini kwa vile ilifaa nimalize polepole, maana ni aibu katika familia, ni aibu kwa entire village, ikabidi kwamba animalize kwa njia ya polepole. Lakini anafikiria akiniangalia, hata najua Mungu alikuwa anamfunulia hata yeye, anaona huu mtoto si wa kawaida. Maana kuna vitu zilikuwa zinafanyika si za kawaida. Naweza shinda njaa na silii, Na silii nikiwa na njaa, nikikula, nikipewa maji asubuhi, maji ya chumvi na sukari, naweza shinda mpaka jioni. Na sikuwa ninakonda, na sikuwa naonyesha dalili, sikuwahi gonjeka. Kwa hivyo shosh akatafuta mbinu zote na maanti zake na familia nzima, wakakuja mambo yao, madawa wakaleta, wanikunyishe, wanakuja wanaweka zingine kwa malazi, nilalie, nikufe. Hii ni historia, si kukua, nilikuwa nasimuliwa na shosho yangu. Utauliza alijuaje na hakukuwepo. Kwa hivyo shosho alikuwa ananisimulia, alifika mahali akaamua ku open up, aniambie. Wakaweka madawa zile za uluyani, nikufe, niishe. Ikaonekana sikuisha. Nilipokuja nikafika mwaka mmoja nikielekea mbili tatu, shoshi alikuwa anakula tafuna mahindi, kwa lugha yetu naita zimbetetie. Hii ni mahindi ambayo imekaushwa imekaangwa. Alikuwa anaitafuna nipatie, na digestion system yangu haijaweza kufika kiwango cha kudigest chakula kama hiyo. Bado niko mdogo, lakini nakula naenda haja kawaida. Sasa kaenda hivyo, ananipatia maji, ananipatia uji. Kuna wakati alinipatia uji moto, nikachomeka mdomo yote, ulimi yote.
Moto kabisa.
Moto alikunyisha, nikashika, nikapua, wanashika mapua nawekwa, ama kama si mdomo nawekwa kwa mapua, washike mdomo waniwekee kwa mapua. Sikwenda, Mungu akaniweka. So ikafika mahali shosh akaona hawezi, inaonekana imefika mahali naye ameanza kuzeeka, aka hand over kwa mama yangu, first wife to my dad. Sasa ndio step mother. Sasa kwa akili ya step mother akasema kama shosho ameshindwa kukumaliza, mimi hapa nitakumaliza. Shosh sasa. Mam, siwezi taja jina lake mahali hapa. So aliponichukua nilipitia changamoto afadhali kule nilikuwa. Sasa nikiwa na kitu miaka 2 3. Sasa mam, Mungu amsaidie pale mahali penye yuko.
Mama yako mzazi.
Mama wako, step mother.
Mama wa kambo.
Mama alinizaa wakati alinileta waninyoe na akatoroka hivyo.
Akatoroka, yeah.
Na akaolewa kwengine. Sasa huyu ndiye akasema nitawaonyesha. Nyinyi mmeshindwa, nitawaonyesha. Sasa pale nilikuwa ninapigwa kipigo cha kuua mtu. Kuna wakati nilipigwa hii nyama na kuni ya kupasuliwa, yote kafunuka hivi. Hata ukiangalia hii macho tuna kitu. Kuni ya kupasuliwa. Kuna kakijiti kakaingia. Ilifaa hii macho isiwe sahihi kiona. Kakaingia ndani. Lakini wakang'oa. Mwenyewe akang'oa. Sasa pale nikaanza mateso, ninachukuliwa, ninaambiwa niende nichunge at 3 age, mtu ambaye ako katika miaka 3, mtoto mdogo sana. Napewa ng'ombe niende kuchunga. Na pale na mahali naenda kuchunga ni mahali wengine wanachunga sehemu ya east, mimi naambiwa niende west. Na huku west kuna chatu, kuna maleopard, kuna manyoka, kuna kila kitu. Huko ndio naambiwa niende na mtoto mdogo. Sijakunywa chai siku 2 3. Ninaenda kule napelekwa. Mamu wananisindikiza wananiwacha kule. Mvua ikinyesha naambiwa nisionekane kwa boma, nikae kule. Mvua yote inanyesha. Niko na ka t-shirt. Na dadi naye ni mwalimu. Naye ameambiwa umezaa na relative. Pia naye hanitaki. Shoshi hanitaki. Auntie wanitaki. Kila mtu hanitaki. Sasa nachukulia ng'ombe mtoto kama huyu. Naenda niende wapi? Nichunge ng'ombe. Kwa bush huko ndani. Sasa nikuwa kule tuna kitu nilikumbuka ambacho ni kitu strange. Pale mahali mvua ikinyesha mwendo wa saa 8. Sijawahi sahau. Hiyo ni kama miaka sasa 4, 5, 6 ikielekea. Nikiwa nimesimama kwa mti hivi. Yaani mvua ikinyesha hiyo maji kuna branch kubwa. Nikisimama hapo mvua itanyesha huku na huku. Kumbe pale kuna chatu ilikuwa imemeza mbuzi. Na si long time. Ilikuwa imemeza mbuzi na si moja chatu kule moja, zilikuwa nyingi. Mbuzi zikienda kwa 5 zitarudi 2. Sasa pale nilisimama, kumbe ilikuwa imejikunja, mimi nadhania ni tairi. Na nikaenda nikakalia. Mimi nilikuwa nadhania ni tairi.
Unakalia chatu.
Nimekalia chatu. Kitairi kikubwa kama cha.
Haukuwa na feel hiyo?
Inazungushanga hivi na inaingiza kichwa. Na juu Inakuwa ngumu.
Oh, inakuwa ngumu kabisa.
Na julikuwanga na matairi huko, walikuwa wanachimba michanga huko. Nikadhania huku ni wa China walikuwa wanachimba. Sasa nikadhani ni tairi waliwacha. Sasa mimi nimekalia. Sasa kukalia hivi, kumbe imejikunja hapa na kichwa iko mbali. Imejikunja lakini kichwa iko mbali. Na ilikuwa inabweka kama nini? Inatoa sauti kama ya mbuzi. Arrrr, mee. Kumbe inabwekanga hivyo. Inavutia nini? Mambuzi. Sasa nikikaa hapa, kitu ikaniambia, simama uangalie ng'ombe ziko wapi. Kusimama, ikajifungua, ikajirusha, ikapiga vijiti, ikafagia.
Na ikarudi rrrr, nikasimamisha kichwa hivi.
Wow.
Nikajifunga. Na unajua nimerudi kwa mti hivi.
Sasa Ukiwa katikati yake ama?
Si inafunganga hivi, huwa inafunga. Huwa inafunga hivi, alafu inaanza kujikaza. Ndio ingize hii inyonye damu, ndio pumzie povu ikumeze.
Wow.
Ilijifungua ria na ikavunja vijiti. Na ikajikunja kwa hiyo mti. Raundi ya kwanza, ya pili, mimi nikasema mimi nimeisha, nikainua mikono juu hivi. Nilikuwa naambia tikikuja unainuanga mikono juu. Sasa akili kaniambia nikuje inue mikono. Mimi sijui what happened. Naweza ongea mambo haya watu wadhanie tu ni story. Sasa mimi sijui cha kinifanyika. Sasa kujikunja hivyo, sijui mbuzi ilitokea wapi. Kambuzi kalitoka ngambo hii kakikimbia kakuja. Ikaniachilia na ikarol. Kumbe ina rolu alafu inajitupa. Ina rolu inajitupa. Ikarolu hivi kujitupa, ikafunga kale kambuzi. Ilikuwa mbuzi hata si ndogo, kubwa. Sege iko na mapembe. Ikakunja, mimi nisikia kaka kata mbuzi, mifupa zinavunjika. Na ikaingiza within 20 minutes hakuna kitu, imemeza. Na ikajikunja pale, inajikunjanga na inakaa. Inaweza mpaka hiyo kitu ioze ndani ya tumbo. Ama 2 weeks. Ama 14 days, 10 to 14 days. Ikioza basi ndio itatoka. Sasa mimi nikakaa pale, nguvu zimeniisha, ilikuwa imenizunguka mara mbili, haikuwa imekaza. Kumbe hiyo kitu ni size hii kubwa, huiwezi. Sasa mimi nilijua mimi nimeisha.
Chatu.
Sasa kule kila nikirudisha ng'ombe wanauliza amerudi. Sasa mimi nilikuwa nashangaa kusema amerudi ni kusema nini? Kusema amerudi ni kusema nini? Sikuwa naelewa namaanisha nini. Amerudi. Sasa hii kitu ya kusema amerudi ndio sikuwa naielewa. Niweke flight mode ndio tusisumbuliwe. Namalize kupiga. Sikuwa najua amerudi. Kumbe ilifaa mmeshindwa kumuua, mimi ndio nitawaonyesha vile tutafanya. Sasa ni mtume kule kwa vichaka, nikimtuma huko amezwe huko. Na maleopard.
Kwa hivyo ilikuwa bure, ilikuwa uchawi.
Ilikuwa uchawi. Mambuzi zikiwa huko zinaliwa, machatu huko, maleopard zikuanga kwa mamiti juu. Mamikuyu zinakaa. Malion zilikuwa huko. Ilikuwa bush Lugari, kitambo ilikuwa bush kwa zile maforest. Sasa ikiwa hapo niweke flight mode.
We guys, stories ziko huku nje. We, pole sana ndugu yangu.
Yes, thank you.
That is so terrifying. Eh?
So hata sijawahi simulia watu hii story. Nitake fike mahali nipate nafasi nitakuja kuisimulia vizuri kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo hata yeyote ambaye ananisikiza anapitia mambo haya ni really. Si ati hakuna, kuna uchawi na kuna vile mtu anaweza kukumaliza bila kujua na kumaliza. Mnaishi mnakula na akili anakumaliza. So mimi nikiko kule kule walikuwa nauliza amerudi, amerudi, sielewi amerudi namaanisha nini. Kumbe amerudi, walikuwa wanataka aende asirudi amezwe. Kuanzia miaka 4, 5, 6 mpaka at the age of 12 years. Nimepitia hiyo shida. Sasa kuna wakati nimeshindikana ya kumezwa. Sasa nachukuliwa napelekwa, tuna River Nzoia kwetu. Nachukuliwa nafungwa mikono. Napelekwa kwa island. Nawekwa pale. Bado pale ni kwa bush. Nafungwa napelekwa naenda kufunga katikati. Nawekwa pale, nikifungwa pale na hao watu wanalipwa. Vijana wa mtaa wa area. Na wasema msiambie mtu. Sasa nafungwa pale, nitaishi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku 7. Wenye kuvua samaki wakiingia pale kuvua, wakidunga zile vijiti zao, wakidunga ndio wanakuta kuna mtu amefungwa hapa. Ni mbio.
Sasa ni nani amekufunga wewe?
Sasa si mama ndiye anafanya hii mambo. Si shoshi huko alishindwa. Sinafaa sasa nitawaonyesha.
So amekupeleka huko. Na akifanya hizi vitu baba yuko wapi?
Sasa huko Baba alikuwa anafanya kazi mbali, alikuwa mwalimu. Sasa tuko Lugari na baba maybe ako Kisii.
Okay.
Lakini akirudi watanitreat vizuri. Zile viatu baba amenunua nitavalishwa. Na siwezi ongea ile mambo napitia. Sasa amenifunga kule, bado kuna chatu huko na bado kuna nyoka. Sasa zitakuja ikifika saa 2, saa hii ndio zinarudi, saa 1, saa 12.
Ulikaa huko siku ngapi?
Siku 7.
Ndani ya maji.
Kwa hiyo nimeweka kwa mawe, naweza weka kwa mawe, maji kijaa ikuje. Ikitoka Chiringani, ikuje inipeleke. Nikishindikana hapo niwekwe wapi? Si mara moja, si karibu mara 4. Ama niwekwe kwa island. Tunakaninika, kuna ka island kanabaki katikati, maji inapita.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa sasa na kitu nilikuwa 10, 11, 12.
Oh, okay.
Sasa hii inaweza fungwa. Nisipofungwa nitaswim, nilikuwa najua kuswim.
Lakini ikiwa kama huyu alikuwa ananitupa kwa kichaka, sijui ni mahali nimetokea.
Mm.
Naweza pelekwa kama huyu, twende waniwache vijana, waniwache katikati ya forest.
Mm.
Lakini wakati nilianza kufika 9, 10, 11 ninafungwa.
Mm. Mm.
Sasa nikafungwa pale, watu wa kuvua samaki wananitoa, watu wa Bungoma, tuna Bungoma, tunapakana Bungoma na Kakamega.
Mm. Mm.
Wanakuja wananitoa.
Mm.
Lakini mambo hawezi fanya, wanapewa pesa, wananyamaza. Hapo napelekwa kwa mawe hapo, wanapewa pesa, wananyamaza. Sasa ikafika mahali nikaona hii maisha imekuwa ngumu.
Mm.
Shuleni silipiwi, niende kibarua nipate kitabu.
Mm.
Na pale nimeenda kibarua, ule ataenda kuzomewa. Kwa nini tumewaambia tumeshindwa?
Mm.
Sasa naenda kibarua nalipwa shilingi 3 ama 5.
Mm.
Enda nunue kitabu ama bairo ama penseli, si bairo penseli.
Mm.
Mama anaenda kuleta shida huko. Sasa ninarudi tena.
Mm.
Ninapigwa, ninafunga. Kuna wakati nilifungwa na nikawekwa kwa store. Hii vijiti ya mahindi ya kukauka wanawakishia moto wakati wa nini? Wakati wa mvua.
Mm.
Nasundwa chini. Naekwa pale, ni nyoka ziko pale na mapanya.
Mm.
Sasa nyoka zinakuja zinajikunja huko.
Hey.
Zinasikia joto ama inaingia kwa koti. Nilikuwa napewa koti ya babu. Hizo ndio nguo nilivaa karibu sijui mwaka mmoja ama mbili.
Mm.
Hakuna kuoga, hakuna chochote.
Mm.
Huku kote ni chafu, matako nyuma imeraruka. Kinyasa moja naweza vaa paka wakati kitararuka na ni ya shule. Sasa hii yote nasundwa huko, sijui nini natokea. Anti akakuja akakuta niko sijui nilikohoa, wanatoa ile vijiti waende kuhakishia.
Mm.
Ndio akakuta niko chini.
Mm. Mm.
Ndio wakafanya nini? Wakanitoa.
Mm.
Kutoka hiyo ya kwanza ya island, ya pili ya mawe kwa maji, ya tatu ni hii. Ingine ikapelekwa kwa mahindi katikati kufungwa.
Mm.
Wenye kukata nyasi ya ng'ombe wakanipata pale. Mimi marafiki zangu zikuanga manyoka.
Mm.
Jote wakati wa saa 8 ya usiku ninaona light. Kila wakati nashangaa, wewe ni mteule wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sikuwa naelewa mteule wangu inamaanisha nini.
Mm.
Light inakuja saa 8, niko pale.
Mm. Mm.
Inaniwakishia na maandishi inakuja. Naona sikuwa naelewa.
Wewe ni mteule wangu.
Sasa ile ya nne ni pale kwa mahindi nilienda nikawekwa na nikakutwa na watu kukata nyasi.
Mm. Mm.
Ndio wakanitoa. Ikafika kwa wazee wa mtaa.
Mm.
Mama anaenda napeana pesa huko.
Mm.
Wanasema nyinyi mnajua vizuri huyu mtoto ni wa ukoo na hahitajiki kwa familia, hata entire village haihitajiki.
Mm.
Tunatumia mbinu zote tumuondoe, na anapeana shilingi 200 kwa wazee wa mtaa. Imeisha hivyo.
Mm.
Sasa mimi sikuwa nahitajika, ilifaa nimalizike kila mahali. Haikuwa inafaa nikae mahali popote.
Mm.
Kila mahali, kijiji mzima, kwa familia siwezi enda kwa anti, kwa anko.
Kwani mama alikuwa na roho gani?
Sasa hata si ni ukweli, si anko, si shosh ameshindwa kunimaliza na mimi ni mtu wa ukoo.
Shoshi yako mwenyewe ambaye anazaa babako.
Si mimi nimezaliwa kwa ukoo, sihitajiki kwa hiyo familia.
Mm. Mm. Mm.
Naye amejaribu kunimaliza imeshindikana.
Akashindwa.
Sasa si hand over sasa, wewe nawe ndio huyo. Wewe endeleza kumlea vile utafanya, vile utammaliza.
Mm.
Sasa hapo kijiji mzima wamejua huyu mtu atahitajiki.
Mm.
Shuleni niende vibarua ndio nisome. Class 4, class 5 niende vibarua, mtu ambaye amewacha boma, ameenda kuona mzee wake town, mimi ndio naenda nangoja boma, kitu kipotewa niende niweke viboko ni mimi.
Mm.
Yaani nilikuwa tu hivyo, nipewe shilingi 5, shilingi 50, nijilipia activity kitambo.
Mm.
Kuna pesa walikuwa wanalipa shuleni.
Mm. Mm.
Nipate niende kitabu nijinunulie 32, ndio ikatwe katikati, ndio nahitaji 12 books class 6.
Mm. Mm. Mm.
Nitatoa wapi? Nani atanilipia?
Mm.
Uniform nitapewa zile zimeisha ama t-shirt.
Mm.
Shule nikamue ng'ombe 10 na niko 12 years.
Mm. Mm.
Nikamue.
Na alikuwa na watoto?
Sasa alikuwa na watoto. Nikamue za shosho, nikamue zake.
Mm.
Miaka 12 mtoto anaweza kamua matiti ya ng'ombe inatosha hii.
Mm, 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 mm.
Inatoa 17 liters kitambo. Sasa nikamue zote, niamke saa 9 ama saa 10. Na sina nguo, sina sweta, sina koti.
Mm.
Chochote nitavaa.
Mm.
Nikamue. Nikamue za huko nimalize, nikuje nikamue za huko.
Mm.
Nimalize. Yaani nikufe, nimonia niingie malaria nikufe.
Mm.
Ukamue kutoka saa 9 mpaka saa 3.
Ajao ilikuwa ni ukufe.
Nikufe, si ati ninateswa nini, ni mimi niwaondokee.
Mm.
Sasa unaona sasa.
Mm.
So nilikuwa nasema ujinunulie vitabu, ukimaliza kujinunulia vitabu, ujilipie shule.
Mm. Mm.
Ikakuwa ni ngumu na mimi nilikuwa nimetaka kusoma.
Mm.
Baadaye nilikuwa nataka nikuwe surgery doctor.
Mm.
Na hiyo mambo ilinisumbua muda mrefu, hata imeondokanga juzi juzi.
Mm. Mm.
Juu hawa watoto huyu wanasoma na mimi kulipiwa ni shida.
Mm.
So nikasema wacha nivumilie tu, wacha nivumilie pale mahali nitafika.
Mm. Mm.
Kama nitakuwa na msamaria mwema nisaidie niendelee kusoma.
Mm. Mm.
So Nikitoka nyumbani nikamua hizo ng'ombe zote, naenda kushuleni kila saa 3, saa 3:30, saa 3. Sasa naambia hata walimu inafaa kwanza waangalie changamoto gani watoto wanapitia. So ilikuwa inafika mahali hata kwa geti wanajua matimekeeper. Nikitoka huko wanaunda sako. Nikitoka huko wanajua saa 3 tuna yule wa mwisho. Juu nimekamua mang'ombe mpaka vidole zilikuwa zimejikunja hivi. Sasa nikitoka tu huko wamejipanga viboko. Nitashambuliwa, nizungushwe, nipige za vichwa, nipige wapi, kila mahali. Nao wanafurahi, wachangamkia. Juu tangu asubuhi unajua kitambo ilikuwa nakupiga watu kwa geti. Sasa mpaka mwili kazoea. Nikifika naanza kutoa vijiti za macypress kwa mwili. Sasa nikienda kwa darasa nangojewa. Ujue sijaoga, sijanawa, hata huku yote bado kuna nini zote kwa nini, ninanuka. Nitaoga saa ngapi? Nitafua nguo saa ngapi? Vile nitoka tu jana hivyo ndio ninarudi na ndio nalala nazo. Na kulala natumia gunia kuingia ndani. Sasa mattress unaweka nyazi kwa gunia ndio unalala. Sasa nilikuwa paka na machawa. Sasa hakuna mtu nitaniga. Sasa mimi nilikuwa nasimamanga kwa darasa hivi. Class 4, 5. Sasa nasimama. Sasa ikafika kwa darasa tena napigwa. Nikafika niwache shule? Hapana, mimi nataka nisome. Wale ambao tulikuwa nasoma na wakamaliza shule. Na mimi bado naenda, naanza kucheka na wewe bado utazeekea shule. Bado naendanga shule. Wamemaliza 8, ni mimi bado nasoma. Nyumbani kwenda mimi sikuwa najua kukula ni nini, chakula ni nini. Sasa mimi chakula yangu ilikuwanga ng'ombe. Niende ninyonye Ninyonye ng'ombe.
Ng'ombe. Maziwa mbichi.
Mbichi. Sasa ilikuwa zimenizoea. Sasa hata nikinyonya zinanilamba. Nanyonya paka ile iko karibu kuzaa. Maziwa inakaa yellow. Zile zimezaa maziwa haijakuwa nzuri. Ndio chakula yangu. Ama nikienda kuchunga tulikuwa na gorogoro, cowboy ama kimbo. Niende nichimbe kwa River Nzoia. Tunashima, unachimba hata na vidole mchanga inaanguka. Niingie pale. Niwashe moto. Niweke hiyo gorogoro na mahindi ama maharagwe niibe. Niweke pale nitoboe kashimo kadogo ndio kanatoa moshi. Lakini nimejisunda huko. Bado chatu ziko huko. Bado mahali naingia nakuta kuna nyoka imejikunja. Sasa nitaitoa na mchanga ama mafuta, nachota mafuta niitoe makao yangu. Niingie pale. Sasa hiyo ndio chakula yangu ni mahindi ama miogo niibe. Ndio nikule, juu nitakula wapi? Nitaanzia wapi? Shuleni ni viboko. Kwa boma ni viboko. Kwa kijiji ni viboko. Mzee wa mtaa nikuta ni viboko. Sasa mimi nilikuwanga hivi, nitoke shamba hii, ni cross niingie shamba hii ama kwa mamiwa. Nilikuwa maisha yangu. Sasa kumaliza 8 nikasema nimefurahi. Nimeishi kwa masto, nimeishi kwa River Nzoia, nimetupa kwa mahindi, nimetaka kuuawa na wanatafuna mahindi wanipatie ndio nini intestine zangu hazijafika za kudigest chakula kama hiyo. Nikufe tu yani. Lakini sikukufa. Nimemaliza shule nikasema kuna brother ya my grandfather. Niende Sango. Sasa kitu kaniambia niende huko. Kwenda huko napewa dust coat. Niingie nianze nifanye kwa posho mill. At the age of 16. Sasa pale nianze kusiaga, kufanya nini kusiaga. Sasa pale tena chakula hakuna. Maana wakaniuliza, na wewe ndio yule umetoka kwa Ruben? Yaani nimeingia wamesikia tu imetoka wapi? Mautuma. Wajui Mautuma ni kwa nani? Maana Mautuma ni kwa kama watu watano. Kwa Ruben. Wewe ndio yule ambaye ulizaliwa na mama, hawataki kuniambiwa wa ukoo. Ulizaliwa na mama na akatoroka, ni mimi. Sasa naona hiyo nimepata favor, watanitetea. Oh. Na dadi bado wanasemekana kwamba huyo kuka, huyo grandfather, wanasema kwamba babu yangu alioa shosho na akaenda Uganda akawacha shosho. Sasa yule akakuja akazalisha huyu. Sasa bado huyu baba yangu anakaa pia ni wa ukoo.
Kwa hivyo ni kizazi ambacho kilikuwa kinajirudia.
Kinajirudia. Sasa wakafinyilia tu huyu babu. Lakini yule ndiye alizalisha shosho. Maana babu alizaa, alioa na akatoroka, akaenda Uganda kufanya kazi kwa wazungu. Akawacha na huyu naye ni kasichana karembo na ni kadogo, kakiwa sijui ni 14, akakuja akazaa, lakini kawa ni siri. Bado huyu baba yangu amenizaa tena kwa huko. Sasa huko akaunganisha Huyu alienda kazalisha ndugu yake.
Laana ya ukoo.
Na huyu naye tena baba yake mwenye alizaliwa kwa ukoo ameenda kazalisha tena ukoo. Huyu ni wa ukoo, baba wa ukoo, mtoto wa ukoo. Kwa hivyo hapo tasiaga. Mimi nimeenda wanipeleke high school. Wenzangu wamepelekwa high school. Na sio hawana wazazi. Na mimi pia na ujue daddy alikufa 93. Pia bado tukiwa wadogo. Sasa akaniachia pia kwa barabara. Sasa nalewa step mother. Kwa shosho siwezi. Huku ndio nimeenda.
Ambao ni kwa kukaa mwingine anisaidie, grandfather, step grandfather. Sasa nimeenda anisaidie, bado pia wale wenye pia naye aliaga ma 89 huko. Baadaye anisaidie, nimekuwa sasa mtu wa kushagisha, mfanyikazi enda. Sasa mimi nimeitwa mfanyikazi, nianze kushagisha. Sasa nilikuwa nakaanga unga nauzia watu wa primary watoto. Nakaanga unga ya kitambo naweka sukari ndani. Sasa naanza kufanya business. Pia wakijua nimeanza biashara wananiuliza iko wapi pesa. Sasa ile kitu kwa nafanya, wakinipatia mafuta kwenda kununua 5 liters, nataka nianze kusave, niende nyumbani. Niende hata kufanya biashara nyumbani ya kuuza miwa. Wanituma mafuta diesel ya 200 naenda kununua 180. Naanza kusave mbao mbao. Nikafikisha shilingi 1000. Sasa ikafika mahali wakasema wewe hauleti pesa kutosha. Haya, tumepata mtoto pia kutoka Mautuma amemaliza form 4. Hakuja asiage sasa, wewe ondoke. Ondokea. Nikaona sasa naenda wapi? Nikapiga akili naenda wapi? Nyumbani naenda wapi? Sitakiwi. Sasa kuna mama alikuwa pale mjane. Alikuwa anaitwa Nekesa. Na mzee wake alikufa AIDS. Sasa mimi nikasema huyo siana mtu na ananiambianga ananipenda. Ako ni mtu ako na 44 years na mimi niko na 16. Mimi nitaenda kwake.
We, 44 na 16.
Story imeanza sasa. Si niko na 16 nafaa nikuwe form 1.
Hey.
Sasa mimi naenda huko.
Hey.
Na ananipenda. Na ni mama mzuri mnono. Mama mpukusu mzuri sana. Anaishi Kogo.
We.
Sasa mimi niende huko, je, nitaenda wapi? Hii. Naambiwa watu ambao mimi niolewe.
So ukaamua kuolewa.
Sasa huyu mzee wake amekufa ukimwi. Sasa mimi naenda huko. Sasa mimi si nikaenda huko. Si tukaanza relationship.
Na alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto sita.
Wote walikuwa Hata kwako.
First born ni mkubwa. Aliletewa aka kingine kalikuwa kama kalikufa baadaye. Kamwisho ndio ugonjwa ulikuja. Mzee alikufa mapema, akamwacha. Amemwacha mtoto na huyu mtoto alipata akiwa na ugonjwa. Pia hatukuwa na madawa kama saa hii. Sasa huyu akaendelea ni kama alielekea pia akakufa. Sasa mimi nikaenda huko na mama akaanza kunitunza. Ni manjugu, ni kila kitu, maziwa, mayai, nikanona. Kazi yangu ni kuperform. Hakuna kitu kingine. Na najua kuperform vizuri. Sasa nikawa na perform huko vizuri, mama hata anaweza ua mtu. Askari alikuwa huko, mama akamwambia ondoka.
Askari alikuwa mtu wake.
Alikuwa mtu wake. Askari pia kwa ndoa yake, na askari mtu mzuri mno, Mjaluo. Kwao alikuwa Siaya. Sasa alikuwa pale, mimi nikamtoa, maana kakijana kabarubaru. Nakula vizuri, naweza perform 30 minutes. Lakini yeye ana perform 15 10.
Lakini huyu si angewekwa ndani jameni, mtoto wa 16 years.
Na hata mimi singekubali.
Na yako 44.
Sasa nitaenda wapi? Na huyu naye ni mzuri, ananilisha, mmesema figure 8 na hii ndio tunataka. Mama ni mzuri. Mimi naenda wapi? Hata kama ni mama yangu, mimi nilikuwa kama third born wake. Naenda wapi? Mayai ninakula, ananunulia manguo, kiatu, sikuwahi ona kiatu mimi, nilikuwa slippers, kulikuwa na kirabu inaitwa DH, ndio nilikuwa navanga, na hata napewa zenye zinitoshi, niweke makaratasi mbele initoshe. Sasa mama ni mzuri, hata mimi sitaki ashikwe. Nimefukuzwa huko, naenda wapi? Mautuma siwezi enda. Niingie hapa. Si mimi nikaingia na nikachapa miezi 9 huko. Na akasema sasa hataki nitoke nimzalishe, nimpe mimba. Na ikafanyika akapata mimba. Kupata mimba, mimi nikasema sasa amepata, mimi si baba, nitaitwaje baba? Mombasa. Kwa ngo yangu. Nikasema nipeleke training ya AA ya driving school. Kwenda kule tena nikakuwa tena mfanyikazi wa nyumba. Bibi yake mateso. Nikasema hapa nitateswa mpaka lini? Nitachoka. Nikapatana rafiki yangu kijana tu kama yoyo yoyo hivi. Kaniambia unahangaika ni unafanya kazi gani? Naona uko na figa nzuri, unaweza fanya kazi, tuna kazi ya hoteli mahali. Kuja. Si mimi nikahepa kwa nyumba nikaenda kuishi na huyo kijana. Kwenda wakanienda kuniintroduce kwa kazi Saba Saba Mombasa, Changamwe Saba Saba. Kule kuna watu wa kujiuza wasichana. Hasa kuna sehemu ya vijana. Wamama matajiri wenye wataki hawana wazee wanakuja, anachagua kijana, wanalala na yeye, analipa pesa kwa ofisi, anaenda. Kuna yule anataka muende na yeye bila trust, kuna yule anataka muende bila trust ni 10K, kuna trust ni 2K. Sasa mimi nimetani 17 naelekea 18. Sasa niko pale.
Ulikuwa kwa beach?
Eh, si niende.
Ulikuwa kama Beach boy.
Eh, mabeach boy. Sasa simeenda huko nimeintroduciwa. Nakula vizuri, tunapiga gym, niko na kakifua na nilikuwa ka handsome. Sasa nimekuwa mweusi juu ya kufunga na kuomba. Nilikuwa mtoto smart sana. Sasa niliwaletea pesa nyingi. Maana mimi ni Mluya, wale wengine ni Wakikuyu na Wakamba. Mluya anajua kuperform. Sasa walikuwa wazuri. Maana singekosa customer. Na kila unapoingiza customer hivyo ndio utalipwa. Sasa kwa siku nilikuwa napata wateja customer Kama watatu. Na hakuna mwenye anahitaji chini ya 30 minutes. Sasa mimi nikaanza, nikaambiwa, nikasema nitafahamu aje. Nikimaliza moja nasikianga nimeisha. Kuna ma CID wako kule wanakuja huko. Pastors wanakuja huko. Wanawake pastor wanakuja.
Ati? Mabibi za mapastors.
Ai. Pastor hana nafasi, ako kwa mlima na maombi kanisani. Kuna wengine najua na siwezi taja.
Ati nini?
Hapo ndo kuna story. Wache introduction mahali nimezaliwa. Nawaambia naweza wapigia part A, part B na hata C na D. Sasa hapo mimi nikaingia kule, niko Mombasa, tuna nyumba zetu, tunajivinjari, tunaenda kuswim Shell Beach, tunaenda Florida. Ni nini? Sasa hapo ndio maisha niliona maisha ni tamu.
Sasa ulikuwa unajuaje ni wake wa wachungaji?
Sasa si lazima nikuulizie na ananiambia historia. Siwezi enda na wewe bila kunipa historia. Pia mimi nilikuwa na principles zangu. Lazima nikujue mzee wako huko alikufa ama hapa naweza pia kukuja, maana mimi nilikuwa nataka mali. Siendi kule ni perform peke yake, nataka pesa. Wanasema ati huko utoka na pesa. Nataka mama tajiri, lazima anipe historia yake. Mzee wangu anachelewa nje, ako na bibi mwingine, hanitoshelezi. Mzee wangu ni pastor, anapotelea nje, sijui bla bla bla. Oh. Na mimi naelewa, nilikuwa nashinda na vest na kinyasa. Sasa kiniangalia vile niko kabodi, anasema basi. Na anaenda kusimuliwa, naenda uliza Gerishon. Nilikuwa naita cheetah. Yaani speed ya cheetah. Kiperform na perform kama cheetah, speed ya cheetah. Style zote za unahitaji. Hakuna kitu inaweza kunishinda. Na niko 17. Sasa tuna tablet tulikuwa naanza kumeza. Sasa hiyo ukisema 30 na kupatia bonus ya 5 minutes. Tulikuwa mpaka na manduru.
So ulikuwa umepata ya kuongeza nguvu.
Nguvu. Hata dudu ikaanza kuwa kubwa kupita hata mwili yangu.
Hey.
Nyinyi mnaongea nini?
We?
Watu wa hata wenye wanatuview hapa ma viewers. Kuna historia inaweza simuliwa sema hakuna kitu. Kuna siri nyingi zinafanyika hata paka kwa makanisa watu wajui. Sasa hapo nitaperform na kupatia bonus. Maana juu sijatosheka. Ninatoka nataka mwingine aingie. Juu nachapa 1 hour 20 minutes. Ndio nilikuwa nimeridhika. Na huyu naye anataka 30 juu amechoka hawezi. Nakupa bonus ya style yote yenye hujui. Sasa nikimaliza nihitaji mwingine. Nikimaliza 1 hour bas ndio niridhike. Juu akitoka lazima mwingine yuko anaingia. Hapo hapo Florida. Hapo hapo Shell Beach, hapo hapo Sabasaba. Hakuna kitu tujafanya. Na wachungaji wengi nawajua. Hata wachungaji wenye wameoa wakuja kuchukua wanawake hapo, wasichana. Hata wale wa mama wanakuja kuchukua vijana. Hiyo vijana ijulikani, lakini mpaka sasa inaendelea. Hata wazungu wa Germany, wa Italy, wapi wote wako pale. Lakini mimi nikuanga na leta sana naingizia yule mama, alikuwa mama Mkamba. Wameshikana na Mkamba na Muria. So mimi nilikuwa naingiza pesa nyingi kuliko wengine. Kwa hivyo mimi nilikuwa natreatiwa vizuri. Hata hawa pia boss zetu kuna wakati pia walikuwa wananihitaji.
Bosses.
52 years, mwingine alikuwa 48 na mimi niko na 17. Maana hakuna mtu ambaye amewahi perform akawatosheleza. Sasa nilikuwa napendwa sana.
We.
Ningelala kwa huyu Woria leo ama nilale kwa huyu Mkamba, bosses wangu. Huyu Mkamba alikuwa na 52, huyu mwingine 48 na mimi 17. Hakuna kitu mmewahi sikia nyinyi hii dunia.
Hiyo ni kali.
Wacheni ushuhuda mnatolewa tu ya juu juu. Kuna zile wanatoanga ninanyongwa na mapepo, nilikuwa devil worshipper. Kuna vitu zaidi ya hiyo. Kuna vitu zaidi ya hiyo. Kwa hivyo mimi kwa siku ningeenda na wanawake wangapi? Wanawake 6. Maana nilikuwa 24/7. Na hii yangu inakuanga wame order, ni special order. Na kukula pia nilikuwa na balance diet yangu. Singekula kama wale wengine.
Juu unatumia nguvu.
Natumia nguvu. Na wakati mwingine pia nilikuwa na training. Nikienda kule pia mimi nilikuwa na yangu, sikuwa mjinga. Natumika huku nafanya, nikimaliza hii niko na yangu ya chamber ya kutrain.
Una train nani sasa?
Sasa wale wa customer wanakuja, namwambia sasa msikuje hapa.
Oh.
Tafuteni room mahali. Nataka nionyeshe vile mtafanyia wazee wenu. Pia wakanipenda. Gym pia naonyesha, style nawaonyesha free, hautalipia. Hii nakupa bonus. Sasa unasikia? Sasa ikafika mahali nikaona hii nimefanya sana. Kufika kule sauti bado inanena, wewe ni mteule wangu. Mwangaza inakuja. Sasa kuna ndio nitoke pale, kuna siku nilikuwa nimeenda kuperform. Sasa kufika pale, huyu mama alikuwa ni mzee. Ni kama alikuwa 58 akaelekea 60. Na alikuwa ni Mdigo.
Sasa pale nilishika mtu amekuja amenifinya huku, akanifinya uchungu. Nikaambia, nikauliza, unajua Jacob? Nikasema eh. Historia yako naijua. Si nilikuwa na watch wakati mwingine, nilikuwa napenda movie za Yesu, za Moses, za Abraham. Nikasema tuna kitu niliwatch ya Jacob. Ati alipigwa na malaika. Walireswa na malaika usiku wote. Malaika akampiga nini kwa ubavu. Sasa hii sauti inaninenea. Na miguu zake huku zinakaa kama za farasi. Uso ni mwanadamu, alafu kuna mabawa. Hii ni jini. Sasa inafaa niondoke, asubuhi ikifika nitoke hapa. Nimefinya na niko juu ya mtu. Ya huyu mama. Sasa nilipomaliza nikatoka. Hata sikumaliza, nilitoka tu ni kama huyu mama ako na jini. Kutoka hiyo sauti baada ya kwenda, nikauliza, ndio nimekuja gundua ujuzi. Oh, Jacob aliwrestle na angel. Mara ya kwanza aliona angel ngazi inashuka ikipanda na hakushughulika, akiepa Esau. Akienda wapi? Kwa Laban. Juu Rebeka amemwambia enda, utauawa na Esau. Sasa nikakumbuka juzi juzi tu ndio nikakumbuka hii story. Oh, waliwrestle. Sasa kumbe ni malaika ananitoa kwa hii kazi. Sikuwahi perform tena, nguvu ziliniisha. Nikaenda church. Nikaenda kanisa pale Likoni, Ushindi Baptist Church.
Ushindi.
Mombasa.
Naijua.
Huyo pastor ni Mtiriki. Nikaenda pale. Augustus Baraza, wale waimbaji wote wamenisaidia sana. Nikaenda pale, sijielewi. Nguvu ni kama niko paralyzed side moja. Ni wewe ni mteule wangu. Hiyo kitu inaringi kwa kichwa.
Inakuja.
Nikienda. Napanda pale Likoni nikienda, wewe ni mteule wangu. Nikafika madhabahu. Nikasema nataka nikae. Hizo sauti zinasumbua. Jeremiah ikakuja. Kitabu kapia tu Jeremiah chapter 1 verse 5 to 10. Kabla uzaliwe, before you are born, I knew you. And I satisfy you and ordain you to be the prophet of the nation. Kabla ingie kwa tumbo nilikujua, kabla uzaliwe nikakutakasa. Wewe ni nabii wa mataifa. Unajua hii imekuja na unahubiri mwendo wa saa 5 hivi. Nishindwe. Hii mimi sitaki, naweza kuwa mtumishi, mimi ni mtumishi. Najipa nguvu. Nakataa. Pale wakasema watu wakoke, nikaenda si watu wanaangukanga chini. Si mimi nikitaka kukombolewa vizuri ile jini, ile jini. Unajua ni malaika kinaita jini, ile jini sitaki. Wache nianguke vile watu wanaanguka. Ninaanguka juu. Nikagundua kumbe watu wenye wanaanguka kwa madhabahu si ati wanaanguka, kuna aina ya watu watatu. Kuna mtu anaanguka tu kwa madhabahu apate nguvu fulani. Na kuna mwenye anaanguka kwanza ladies sahi wanaanguka wanainua miguu, mabaika zinaonekana. Pastor kwa attract pastor ili kwamba ile spirit ingie ndani ya mchungaji. Na mwingine naye ako pale anaanguka, wakati amwekea mkono zile nguvu ziko ndani mwake zikuingie. Ukwe possessed, uanze kuona vituko kama wewe ni mtumishi. Sasa mimi nikasema nianguke ndio hizi ili pepo isinisumbue tena. Nikaanguka tu, wakakuja kuniombea. Kuniwekea mkono hivi aliona kama ni spaki. Sijawahi sahau. Kuweka hivyo alisikia ni kama nguvu zingine. Akarudi kwa madhabahu. Yule pastor alikuwa anavaa white, kanzu ya white. Akarudi. Kwenda akapiga magoti kwa madhabahu kwake. Akaomba, akaomba, ni kama sauti ilimuongelesha. Huyo ni mnadhiri wangu. Wakati kumwekea mkono bado, muombee tu. Si mimi nikatoka sikuridhika, nikaenda kanisa ingine. Unaona kabla nani akuja hapa town, huyu anaitwa nani? Sasa TV.
Sasa.
Ng'ang'a, huyu Ng'ang'a. Tuko kwa media, tusiongee mambo mengine. Huyu Ng'ang'a kanisa yake Wafula iko pale Changamwe. Aliwachia ni kama aliwachia Wafula. Pastor Wafula, bishop ama ni pastor. Nikaenda pale niombewe. Kwenda tena kuombewa, pastor akapigwa kama shoku. Akaenda akapiga break kwa praise and worship. Ni kama shock fulani. Sasa pale sikuridhika. Na huyu anko yangu anadhaniwa nimeenda wapi? Nyumbani. Nikasema nitafanya aje? Kuna mwanamke pia kule alisema mzee wake alikufa. Sasa sina mahali pa kwenda na sirudi kwa huyu hawa vijana, niende kule. Si nikaenda kwa yule mwanamke sasa. Kwenda kule siwezi perform. Yeye kazi yake si kuperform. Sasa nitafanya nini? Si nimeelekea sasa, naelekea miaka zimesonga kama 18 19, niende nyumbani. Kurudi nyumbani nisema nataka nioe mwanamke ni settle na yeye. Kurudi nikaenda kupiga mbao. Kuna mbao Msumeno zile ngine zilikuwa unapiga mbao, mnapasua mambao. Nikaenda nikaingia kwa jitoza kwa hiyo lingo, ni mabangi na vitu zote. Unajua Mombasa pia nilikuwa nauza bangi na vitu zote. Sasa nikarudi nikaingia kupasua mbao, mnasukuma mti na bado sijatoshea. Kusukuma mti, mnaenda mnapasua mpate mbao. Nikapasua mbao, nikasema nitafanya kazi gani? Niende niombe randa. Nianze kutengeneza, nikuwe sasa carpenter. Sasa nikikaa hivi napasua mbao kama miezi 3. Nimejua kupasua. Nataka nifanye, Mungu nipe chochote naweza fanya kinisaidie kwa maisha yangu. Nikikaa hivi napewa measurement. Hivi chora hivi, futi 2 1, utatengeneza meza, miguu zikuwe 16 na hii naye ikuwe 8. Naenda nachora kabisa, naamka naenda na hata kama ni saa hii naenda nachora, nikikata mbao naunganisha inakuwa kiti. Nikatengeneza furniture, wakasema alienda Mombasa kujifunza carpentry. Watu wakaanza kuniletea kazi. Nikasema nataka nanunua, nauza mbao, najenga, nanunua, natengeneza stool, nikajenga kanyumba mabati 10 na ngapi? 7 7 14. Nikasema nataka nioe mwanamke. Sitaki mwenye hajasoma. Nataka mwenye amesoma. Na mimi nimefika 8. Sasa akienda anaongea English inanipiga chenga. Na wale marafiki zangu wanaongea English. I love you, no one like you. Without you I cannot sleep. When I eat, I feel that I'm eating you. Naandika. Sasa yule demu anajua English. Nataka mwenye anaweza enda university. Maana najua mimi kuna siku moja nitaka kuwa doctor na mimi sitaoa mwenye hajasoma. Nataka nioe mwenye amenishinda na masomo. Sasa nataka wale. Najua bado niko na kale ka spirit. Hakuna mwanamke ambaye anaweza nishinda. Kuingiza box hakuna. Sasa naanza kutafuta boma fulani, kuna demu alipata B minus, alipata C plus, alipata A. Naanza kuvizia hizo maboma. Wanaenda kwa mtoni, wanaenda posho mill, naenda kusimama hiyo area. Sinajua Kiswahili ya Mombasa. Sasa naenda kwa hiyo. Nikaenda mpaka nikawini mwenye alipata B minus. Nikasema huyu ndio nimuweze, nitampatia mimba. Unaona baada kale ka spirit kako Kananifuata.
Kanakufuata.
Unajua bado niko na rejection spirit. Shosho anitaki, mama anitaki, kule nimeenda sitakikani. Anko ndio huyo. Sasa nijitoze kwa hii kujiuza ndio nipate. Huku naye imepigwa chenga. Mungu ananiambia toka huku. Nataka unifanyie kazi. Kwa ushindi imeshindikana. Nimeenda huku kwengine Wafula imeshindikana. Nirudi nyumbani. Nikapewa sasa secretary kanisani wa pastor Maranatha Church Mautuma. Sasa hapo nikaanza kuingia maombi ya kufunga na kuomba. Wanafunga, wache niingie kwa maombi, nifunge. Naambiwa wewe ni mteule wangu. Jeremiah bado inakuja chapter 1. Isaiah ikakuja. Then I heard the voice saying, whom shall I send and who will go for us? Isaiah said, here I am, Lord, send me. Nakataa. Mimi nitakuwaje pastor? Nakataa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikagonjeka miezi 3, ugonjwa haionekani. Nikiwa kwa hospitali, nimelazwa Kakamega, nikaambiwa vitabu zikakuja. Jeremiah imekuja before I formed you. Isaiah, whom shall I send? Philippians chapter 1 verse 6. Who began a good work, he will accomplish until Jesus Christ comes. Vitu gani hizi? Akaniambia, wewe nataka nikutume uende uombee mama. Akipona ndio utakuwa unapona. Sasa mimi na shida, nikaenda kuambia pastor. Wakasema huyo mama tunamjua. Twende tumuombee. Na mimi sijui kuomba. Nitaombeaje mtu? Kwenda kuinua tu mkono nikuombee. Mama akaruka, akaanza kupagawa nini, anatapika vitu kama zinakaa konokono, akasusuu nini na akapona. Nikakumbuka, oh, ile spaki ilikuwa kama kuwekea mtu mkono hivi. Kumbe ndio hii. Kuanzia pale nikashika. Yule mwanamke si unajua sasa kamekuja. Huyo msichana amekuja. Sasa mimi nataka nimuini. Akili naambia nikimpa mimba. Akaniambia, what is your occupation? Nimechukua simu. Si nimeona brother ya stepmother na yule si amesoma kidogo. Ameniuliza what is your occupation? Sasa occupation ni nini? Nikachukua simu katululu 1110, sijasahau Nokia. Nikaenda kumuuliza, by the way, nakuuliza uncle, occupation ni nini? Akaniambia, yani unajihusisha nini? Kitu gani unafanya? Sijua nimeandika. Nikamwambia, by the way, ulikuwa unauza occupation. Yani mimi niko na tuktuk Mombasa, alafu niko na mapikipiki, alafu niko na maploti Mombasa. Hiyo ndio vitu najihusisha nayo. Sijua hiyo siku. Alafu siwezi pikiwa kwa step mother, siwezi enda wapike. Kwa shosh siwezi, maana mimi nikitoka hii boma walinikataa. Sasa siwezi enda nipikie huko, niko na mgeni. Sasa ile kitu ilifanyika mahali pale. Nikaenda kumnunulia kangumu. Si unajua kangumu za kitambo zilikuwa zinakuja kuja sasa.
Nikaenda kwa duka na Coca-Cola nikamletea. Na akasema sasa we shall eat this kangumu and we drink this Coca-Cola then we sleep. Nikasema don't worry, nimeorder chakula. Nikachukua simu ya uongo ya hewa. Sasa usilete nyama, usilete kuku, leta na ikuwe fry. Unajua ni uongo. Sitaki aende. Nataka alale. Sasa hapo kulala kesho yake hawezi enda, ataulizwa na wazazi umetoka wapi? Na unajua anajiandaa aende university. Rifai aende Maseno. Sasa mimi nimevunja, hawezi enda, na mahali pale nimemwonyesha love hajawahi ona. Hawezi enda. Ataambiwa umekuwa wapi? Na alikuwa anasomeshwa na anko yake. Baba yake alikuwa ameaga. Sasa kukaa mahali pale mimi nikaanza kumtwist sasa niende nitafute kasufuria, niende nitafute kanini, kakijiko, tuanze maisha. Natoka na nguo kwa bag kama hii, lakini ikifika huko natoa kwa msitu. Tunaanza kupasua mbao. Unaenda wapi? Ambia tuna shule huku nashikilia. Imeandikwa. Kuna secondary Mautuma secondary. Ndio nashikilia. Lakini nguo nikikuja naficha kwa store. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, akapata boli. Sasa mwezi wa tatu si nimwambia naenda Mombasa. Niende nikuonyeshe zile vitu ni hand over, hata kama kabla uende shule utakuwa unanishikilia hiyo. Maana wale watu wanisumbua sana kwa zile kazi. Nataka kunishikilia. Unajua ni ya uongo. Sasa nikaona sasa hii itafanyika mpaka lini? Nikakaa, mimba ikakuja ikatosha. Unajua ni mapema, ni 204. Akapata first born kijana Hamilton Omega. Tukakuja 2018 nikaenda Mombasa. Nimedanganya na anko kuja tuna kazi. Nikaenda nikawa pia mbuchi. Nimepewa mkokoteni niuze vitu kwa mkokoteni hii ya kubeba maji. Sasa ndio kazi yaniniitia. College ya training ya nini driving hakunipeleka. Sasa hii hajanipeleka. Sasa tena hii ananiambia nikarudi tena nyumbani.
Umeacha msichana wenyewe.
Msichana wenyewe anateseka. Ilikuwa inaniuma. Sasa kurudi hiyo ni 20 2 nzuri. Hiyo ni 208 208. Sasa ni second born anaitwa Prudence. Nilikuwa nimemwacha na boli ya Prudence. Omega tulizaa 205, Prudence 208 na ndio nimeenda nikawacha boli. Nikarudi nikashughulika, nikaendelea na mbao zangu. Kukuja kufika 20, nikafungua ka hoteli kakaanguka. Nini ikaanguka. Sasa ikafika mahali 20 208, 209, 2010, 11 nikapata kazi Thika Road, nikaitiwa na rafiki yangu. Thika Road ikajengwa. Kwenda pale nikasema huyu mtoto lengo yangu ya kwanza nitaka nimpelekee huyu bibi yangu, nimpelekee shule. Ya pili nipeleke mahari. Mahari nipeleke shule. Baada ya shule nijenge kwangu, nihame hii boma. Hiyo ni 20 ile 2011. Nikafanya tukalima shamba. Mara ya kwanza ikatoka 40 bags. Kwa mara ya kwanza sikuwahi amini. Maana msichana ako na bidii. Masomo nimekatiza. Hawezi enda college. Wenzake wamejoin university, hawezi enda. Sasa ni mkulima, housewife. Ng'ombe tukanunua. Ng'ombe zikashika ng'ombe kama saba. Zimezaana. Mambuzi zimezaana. Kondoo, kuku zimejaa hivi. Mayai yanapeleka. Akawa na pesa. Nikasema hii nataka nichange nikiwa hapa Thika Road. Mambo ya wasichana sitaki. Nikawa naenda kanisa. Kila wakati naenda kanisa. Deliverance Church. Naenda First Love. Iko tu pale. Nilikuwa naishi wapi? Nilikuwa naishi Huruma. Natoka huko mpaka hapa. Juu tuna rafiki yangu aliniconnect. Nikashika kanisa. Kukuja 2011, 2012 nikalima eka ngapi? Tano. Mahindi kaanza kufanya 2012. Nikapiga transfer wapi? Narok na China. Kufika Narok kukashika. Hapa nilikuwa nalipwa na ngapi? 21. Kufika kule 23,000. Na nilipia na nyumba. Kila kitu napewa. Hiyo ni 2012. Nimelima shamba imefanya hivi. Mama nikaenda nyumbani akashika boli.
Namba ngapi sasa?
Sasa namba tatu. Gracious. We mene kafura. Si unajua sasa shosh hayuko na mamu wakati alienda huko kirudi kidogo kidogo tu mamu alikuwa ameambiwa kule hajawahi zaa kijana. Bahati nzuri ama mbaya, nikaenda anko, tukajuana na anko, nikapelekwa akajua. Mama akakuja Wakaniona.
Brother ya mamako.
Mama akalia akaanguka chini. Waliniambia mtoto wangu amekufa, kumbe yuko. Na akafurahi sana kwa watoto sita wasichana, kumbe niko na kijana hajakufa. Message ikaenda mpaka kule ameolewa, akafukuzwa. Akarudi kwa mikono yangu. Nikafungulia kaduka, nikamwekea kuuza kuni na cereal. Breast cancer ikaanza. Kumbe alikuwa ameambukizwa ugonjwa na yule baba. Ukimwi. Uganji kama kule akaenda Kakamega hakuna, Nairobi hakuna, akarudisha wapi? Webuye. Webuye akakufa akiwa Webuye 2011. Ni 2011. 2011. Hiyo mwaka tu 2011.
Si bibi yangu amejuana naye, wamependa, kumbe mke mzee wangu kumbe ako na mama, nilikuwa dhania step mother, nilikuwa nimemsimulia story yote. Mama akaaga. Sasa ndio nikakuja hii 2012.
Akazikwa wapi?
Akazikwa sasa, alizikwa kule kwa mzee wao.
Kwao. Au kwa mzee wake.
Ilibidi arudishwe kule.
Okay.
Juu wasichana ni wakubwa, alisema mama yetu lazima azikwe. Hakuwa amezaa kijana, ilikuwa mimi peke yangu. Kwa Gen Z. Sasa 2011, sasa ndio nikakuja hapa 2012, ndio nimelima. Sasa msichana hajui anaenda wapi. Meno kaanza akiwa na mimba miezi 3. Ikafura hawezi ng'oa akiwa na mimba. Kukuja kufika 2013 mwezi wa 8.
Ni meno ya bibi yako ilifura?
Meno yake ilikuwa na mimba miezi 3.
Okay.
Huyu sasa marehemu aliaga. Alikuja kaaga.
Your wife?
Your my wife.
Oh, okay.
Yule nimeng'ang'ana naye siku zote.
Pole.
Sasa kukuja 2013 mwendo wa alijifungua Sunday usiku, akakuja na mtoto Monday nyumbani. Tuesday tukaongea sana. Vile huwa tuongei sana. Tukaongea naye story, nikashinda na leo Anet ameongea sana. Si kawaida yake. Tukalala. Na hiyo usiku nikaota nimepigana na mang'ombe. Ng'ombe za black na mapembe zinaniinua juu, ninarudi naanguka chini. Zinataka zinikanyage na ruka. Zinaniinua juu. Nikashindwa nini inaendelea. Usingizi kapotea. Hiyo ni masaa 9, saa 10. Saa ngapi? Saa 1, saa 12, saa 1. Nikasema nipigie mama, nimwambie hii ndoto. Kushika simu nimpigie. Roho ikakataa. Nikapiga tena. Nimwambie wache nimpigie nimjulie hali, lakini nisimwambie hii scenario hii nimepata nao usiku. Mnaendeleaje mamu? Tuko salama. Mtoto wangu leo umenikumbuka. Nimesema nikukumbuke, nitakuwekea sukari yako mwendo wa saa 6. Lakini mnaendelea, tuko salama, hata watu wako walijifungua vizuri, hata wako. Hata nimepita hapo asubuhi nikitoka maji kwa mtoni, nimeona moshi kutoka jikoni, wako salama. Hata nimemwona nitoka kukamua asubuhi. Okay, sawa. Hiyo ndoto inasumbua, sikumwambia. Haya. Sasa wako kwa chama, huyu mke wangu Aneti. Ikafika saa 1, saa 2, saa 3. Jirani walikuwa wanapendana. Akatuma watoto, endeni mwambie mama Omega, yaani mke wangu, endeni mwambie nini? Mumwambie pesa ya chama inachelewa, nataka nipeleke. Kuenda kufungua mlango. Watoto wakafungua mlango. Wakamtingiza. Haamuki. Wakamtingiza haamuki. Na katoto kamelia, nika 2 days. Kamelia, kamezaliwa Sunday usiku, ni Monday na Tuesday. Atingiza akaamuki, haamuki. Akasema ache nirudi niende nione. Kwenda akatingiza Anet, haamuki. Akatingiza nini? Huwa nakumbuka hiyo story.
Kwa amekufa. Pole. Pole, pole, pole.
Ina haki. Yaani mipango zangu zote nimepanga msichana huyu, mtoto wenyewe nimsomeshe. Juu nimchukua mimi ndio nimtoa kwa masomo, nimlipie mahari, nijenge boma yangu. Alafu amekauka na tumeongea naye jana vizuri sana. Nimemtumia pesa. Nilikuwa nimemtumia 40,000. 40,000 nimemwambia toa 20 lipa madeni ya mbolea ya wafanyikazi. Hii 20 weka. Nimemtumia saa 5. Tuesday saa 5. Kufika saa ngapi? Saa 10, saa 1. Nimemtumia another 30,000. Tulikuwa tumekaa bila kulipwa. 30, 70. Pale mahali anaweka mwenye anajua tu ni sister in law, nilikuwa naishi na yeye. Sasa ameaga, ameagaje? Sasa kufika huyo jirani neighbor akapigia mama. Sasa mama anadhania anampigia akiwa kwake. By the way nakuuliza mnaendeleaje? Mtoto alizaliwa anaenda, tuko salama, hata ndio nimetoka huko tuko mazishi, ameamka salama, hata nimewaona ametoka kukamua, hata nimeona moshi kitoka kwa jikoni. Akamaliza. Oh, akaweka hapo. Akapigia anko. Anko, mnaendeleaje? Brother to my dad. Mnaendeleaje? Tuko salama. Na kamjukuu kako kanaendeleaje? Wako salama. Hata nimepita hapo nikipeleka maziwa. Wako salama. Hata nimeona asubuhi akitembea hapo nje. Mama amesema alimuona akitoka kukamua. Anko naye amesema alimuona akiogesha mtoto hapo nje, kajua kakiwaka ka saa 2. Sasa anko akanipigia simu. Uko salama? Eh.
Unaendeleaje? Uko kazini? Eh, ndio najiandaa niende kazini. Oh, sawa. Uko mahali tunaweza ongea? Eh, niko mahali tunaweza ongea. Mke wako hayuko. Ah, si nimeongea naye jana saa 2 akaniambia mahindi inafanya vizuri, kila kitu iko salama, wako salama. Kwa nini imefanyika? Hayuko. Ameenda kwao, waligombana na mama? Hapana. Hata mama nimeongea naye akasema kwa salama. Mungu amemchukua. Nguvu ziliniisha.
Kwa hivyo aliuliwa na nini? Ama stepmother bado alikuwa na
Nikakumbuka nimefight na mabulls usiku na mang'ombe na huyu naye sasa wakauliza sister in law ni kadogo kalikuwa na join form 1. Nini iliendea? Hapana, sister yangu 5 ya mwaka kaenda kujisaidia nje. Akarudi akaniuliza towel za mtoto ambadilishe. Nikamwambia nilitoa nje, ziko wapi? Kwa kamba hapa kwa nyumba. Akazichukua, nikamuona akazichukua, akaenda bedroom na akarudisha mlango. Sasa mimi nikadhani aenda kubadilisha mtoto. Hata wako hapo wameamuka, wameshughulika moto, wameweka strong tea, maji ya kukamua, wanaenda kitu naambia ndini muamshe, kitu naambia ngoja kidogo. Sasa kumbe huyu aliaga anang'ang'ana na Bible, walivunja vidole. Kumbe nikakumbuka, oh, ile ma demons zimekuwa nikifight nazo huko ziliruka zikakuja huko, maana huyu mke wangu ni kama alikuwa na struggle, ana fight na akalemewa, akaaga akiwa na Bible. Ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni uchungu. Hii story sikuwa nasimulia, maana ni hata kuna wakati nikikumbuka nasikianga machozi.
Pole.
Nikajua mimi sio wa kwanza, ni wengi wake zao wameaga, wengine kwa njia nzito kuliko hii yangu. Lakini mimi nikiangalia vile alikufa, afadhali mtu agonjeke upeleke hospitali ama accident. Lakini huyu utasimulia, utaambiaje watu? Hajagonjeka, tumeongea na yeye kila kitu vizuri, ameaga aje? Si accident, si wakora amekuja akatakata uone damu, si ugonjwa ameenda kutibu ikashindikana, ripoti ya daktari alikuwa na malaria, hakuna. Ameaga akiwa na Bible na huwezi simulia. Hawa wanasema hivi tumemwacha akiwa mzima, hawa nao wanasema tumeona akiogesha mtoto. Sasa haieleweki. Sasa kwa mazishi wanauliza nini inaendelea. Sasa wanatoka huko watu wanapiga nduru, wanatoka wakirudi kwa watu wa kanisa. Mliwacha, si mlisema mlimwacha akiwa salama? Sasa mwenye ako na evidence ni jirani. Ni jirani ako na evidence. Sasa huyu anasema alienda kujisaidia akarudi kulala. Sasa huku ukuta wanavunja vidole ndio watoe Bible. Sasa ilikuwa ni uchungu. Mipango zangu, nimepata kazi, nimetuma jana 20 40,000, nimelipa madeni, amebaki na 20, akaniambia nimebaki na 20, nimelipa, nimepeana 30. Hii pesa pia haipatikani. Mimi nimewachiwa kila kitu, mazishi, mwili ndio hiyo hapa. Nimekimbia, nimekuja, mwili ndio hiyo. Watu wa kwao wanasema tunahitaji ng'ombe tatu na 80,000 ndio tuachilie mwili muziki. Watu wamepotea. Uko na mke wako hapa, unaenda wapi? Kila mtu ameruka. Sasa mi nimekaa hapo, sijui nifanye nini. Mungu akanisaidia tu, nikapigia marafiki zangu simu, wakanitumia, ndio nikapombeleza hawa watu, nikawapatia ndama moja na 20,000.
Ukazika Mke wako.
Nimewachiwa kila kitu. Nizike mke wangu, nampeleka aende wapi? Nikiwa pale ndio mazishi ifanyike kesho, simu imepigwa kutoka Narok. Simu yako imetresiwa, wamepatikana namba yako 071914 bla bla, imepatikana. Umeingia kwa store, umetoa compressor worth 350,000, alafu kuna pickup imepotea na vitu zimepotea zote worth 670. Ukuje statement, uandike statement police station Narok. Na hiyo siku ndio mwili inafaa izikwe. Shida kwa wengine, hujui uanzie wapi. Sasa mahali pale nikapigia anko yangu pia yuko kule, relative tu, nikampigia, anafanya pia Narok police station, nikamwambia ile, na alikuwa akaenda jana. Sasa akifika huko nitamwambia chenye kinaendelea, akamwambia niwachie hiyo kesi usijali. Sasa kumwachia kesi, naangalia sasa, kumbe nilifaa nitoke hapa. Hawa watoto nimewachiwa, mtoto wa 2 days, hawa mwingine ako na 6, mwingine naye ako na 3.
6 years na 3 years.
Sasa nitaanzia wapi? Na haka nimewachiwa katoto kadogo. Hii kazi nilikuwa dhania itanisustain nilinde watoto wangu, tena imeharibika. Kwa nini? Nimetoa watu kwa kijiji, nimepeleka kazini na nimelima mahindi, imefanya hivi, ng'ombe ziko zingine kwenda, huyu akiaga, hii ingine naye ikaaga after 2 days, kwenda kuangalia kuchinja, wakakuta manila na waya waliingizia nyuma. Hii ingine wakakuta sijui kuna nini kwa tumbo, ng'ombe za maziwa kubwa zimeenda.
Moja inaweza worth 40, nyingine inaweza worth 45. Na ndama zikaanza kauka, mbuzi zinakauka, vitu zikaenda hivyo. Sasa bibi ameenda, kazi imeisha, inafaa niende kuandika statement, sijui vile kumeenda, nani alichukua namba yangu, wameenda. Sasa kwenda kuangalia watoto ndio hawa. Mimi sijui kuogesha mtoto. Wanaogeshaje mtoto wa 2 days? Na nitalalaje? Si nitalalia mtoto. Na wengine bado ni wadogo.
Labda hukufikiria kuwapeleka kwa kina bibi yako.
Kule wamesema ndio nipeleke watoto, lazima niongeze ng'ombe zingine. Unajua sasa hawana chao. Na hawezi nipatia msichana kwao. Na siwezi kubali. Sasa nikiangalia maisha yangu ni ya tabu, shosho ndio huyo, stepmother ndio huyo, kule kwa maanko ndio hiyo, Mombasa ndio hiyo, kila kitu. Nikiangalia kwa anti yangu nikirudi huko ndio nilikatwa hii kidole. Kwa nini?
Pole.
Ati miwa zimeibiwa. Kupigwa kupigwa, mimi nasema sijui, wakashika kidole. Wakaweka pale mahali wanapasulianga kuni, wakaweka kidole chwa. Sasa niende wapi? Kwenye ningekimbilia ndio hii nimekatwa kidole. Niende wapi? Ndio huyu sasa 2013. Ndio huyu nazika. Sasa nimebaki bila kitu chochote, ng'ombe hakuna, mahindi ndio hiyo, bibi hakuna. Ilikuwa ni uchungu, ninafikirianga mpaka nasikia
Kwa hivyo ulibaki nyumbani ukaweza kulea watoto.
Nilea watoto. So nikapombeleza mother in law. Nikachukua kadogo nikapeleka. Hao wengine nikasema sasa nipeleke kwa bibi ya anko yangu. Side ya kina mama. Ndio nikapeleka huko wawili. Sasa hao wananiambia kila mwezi nitume 3000. Ndio washughulikie watoto hao wawili. Na huku wanataka 2K kila mwezi. Sasa ni 5, sina chochote. Sasa nianze kuuza hii mahindi. Nianze kuuza mahindi ndio ni take care of watoto wangu. So nikaitwa tena kazi. Nikakuja kazi nikasikia roho yangu imekataa. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaingia maombi. Kuingia maombi kuna bishop akaniambia nataka twende Nairobi, tuna mission. Kukuja Nairobi mission nikaanza kupiga maombi. Nikasema Mungu nataka unipe mke. Nikamaliza mission nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikarudi Maranatha Church. Nikakutana na mama kanisa. Akaniambia tuna watoto wasichana naombeanga wako Nairobi na kuna mmoja nataka mwanaume. Nikasema hey, Mungu ni kama umesikia. Hiyo ni 2014, tumezika 2013, 2014 sasa. Mungu umesikia maombi. Nataka tuonane. Huyo demu akatuma, alikuwa ni nurse. Akatuma nini pesa fare. Tukutanie mahali. Tukutanie na hakuna kitu. Mimi nataka mtu wa kulea watoto, sitaki bibi. Na kwa akili yangu nasema alee watoto, akifika miaka 5 mimi nijikate. Kwa akili yangu. Maana nataka nitafute bibi mwenyewe, sitaki nitafutiwe. Na huyu mama ni muombaji na ni nabii wa kanisa na ameniletea. Wacha nitunzie watoto nijifanye tu nampenda. So tukaenda tukapatana, kumbe huyu naye ni mtu wa mihadarati. Huyu bibi anadunga kwa mizizi, ana meza.
Huyo nurse.
Huyo nurse alikuwa anafanya, ameandikwa na government, akafutwa, amekuwa Aga Khan Nairobi Hospital, amekuwa kwa hii hospitali za watoto, ametoka. Sasa anaandikwa na ma private. Namkuta kwa choo, mara sijui anapika anazubaa hapo zikimshika.
Kwa hivyo mlioana?
Tulikaa miezi 3. Sasa kwake tulienda kanisa, tukaintroduciwa kanisa nyumbani. Alikuja nyumbani. Tulionana, mimi nikarudi. Akuja nyumbani ukaintroduce kwa kanisa, hata huyu akatoa testimony vile anamjua. Tumeoana lakini sio yangu ya kuoa. Mimi niko after afanya nini? Kaenda kupima.
Alinde watoto.
Na ujue mimi nimelala na wanawake wangapi? Mombasa nilikuwa nalala na wenye wako na ukimwi.
Ulilala na wanawake wangapi kwa jumla?
Mombasa niweza hesabu ni karibu 9. Walikuwa na positive. Na yule wapi? Yule wa Sango.
Wote walikuwa positive.
Wote positive.
Mtazamaji, mtaniruhusu tu kwa sababu ya muda tuweze kumalizia tu hii interview kwa kifupi, lakini tutaleta part 2. Kwa hivyo mchungaji, kuna maswala nataka kujua kabla tumalize hii interview.
Yes.
Umelala na wanawake ambao wako positive.
Yes.
Ulipatikana uko positive?
Nililala wa kwanza akaniambia Wasango. Akaniambia tuna kitu nataka nikwambie.
Ule mama kwanza alikuwa positive.
Yule wa nyuma.
Ule wa kwanza namkumbuka.
Tuende wapi? Tupime. Tuna kitu nataka nikwambie lakini wacha tupime kwanza. Tukaenda tukapima Likuyani Hospital. Kwenda kupima niko negative. Tulikaa naye karibu miezi 6. Tukarudi after 2-3 months tukapima negative. Tukaenda tukapima tena negative. Ndio nikasema huku sikai, wacha niende Mombasa. Nikaintroduce pia na wale vijana. Tukaenda. Kuna wale kulala nao na trust na condom, kuna wale ambao hawataki.
Lakini haukupata ugonjwa.
Wenye najua wenye walikuwa positive, wengine sijui. Maana kila siku nilikuwa na wanawake karibu 4 5. Ni 24/7.
Na tuna dawa natumia ndio nipate nguvu.
Mm.
Sasa hawa wenye najua ni karibu 7 plus yule ni karibu 8.
Lakini ulitoka bila ugonjwa.
Wote nilikuwa wakati nitaka kuoa msichana nikasema sitaki kuaibisha mtoto wenyewe, nataka ni settle na ndoa yangu. Nikirudi nyumbani nikaenda kupima mara ya kwanza, nikapima mara ya pili, nikapima mara ya tatu, sikuelewa, sikuamini. Nikaenda kuchukua zile sketi za kupima, nikapima tena, na nimeendelea kupima mpaka nikuingiza kwa ulimi.
Hakuna.
Hakuna. Na nikazaa watoto wote wako negative.
Ah, mchungaji. Kwa sababu tu ya hali ya hewa, unaona, naona weather inaenda ikibadilika. Nataka kujua umeoa sasa hivi?
Saa hizi ni part 2. Ya kwanza huyu mwanamke nilioa mwenye alikuwa na magonjwa, mwenye alikuwa anajidunga mihadarati. Hiyo 2014. Niliwachana na yeye. Sasa hii mission nilikuja Nairobi, tuna bishop pia, nilikuja Nairobi mara mbili, mara tatu nikiwa na huyu mwanamke. Siwezi mtaja jina. Hata anaweza kuwa maybe anaweza kutuwatch, kutuview. Sasa nikasema hapana. Nikasema Mungu, nataka unipe ubavu wangu, maana unasema mimi ni mteule wako. Sasa nimekuja mimi mwenyewe, nataka nikuone. Ni story ndefu hapo. Mungu akanitokea. Baada inakuja Jeremiah chapter 1, before I formed you.
Ukapata mke.
Baada inakuja Isaiah, whom shall I send? Baada inakuja Philippians chapter 1 verse 6. Baada inasema who began a good work he will accomplish. Bado zinakuja tu na malaika wanakuja mahali niko naona mwangaza, lakini mimi napuuza na kemea. Sasa nikiwa huko Nairobi kwa bishop, nikasema nataka nifunge Jacaranda. Kuna mahali panaitwa Jacaranda. Sasa nani ameweka tent Manyuru.
Napajua. Napajua.
Tulikuwa naendanga, ilikuwa uwanja kubwa, tulikuwa naenda hapo. Baba, nataka nikae hapo. Kulikuwa na kanisa limewekwa pale wa Sudanese. Naenda najisunda kwa kalavati. Nasema baba, sitoki hapa. Mapaja kubwa zinakuja zinapita. Kuna wakati hata niliumwa masikio. Nikiwa pale nimefunga. Nilikuwa mara yangu ya kwanza nifunga 40 days. Mara ya pili nikafunga 42. Sikuli. Mungu akanitokea. Akasema wewe ni mtumishi wangu wa mataifa. Hii yote mimi ndio nimekubali tokee. Nina uwezo wa kuzuia, niko uwezo wa kukubali tokee. Chatu haikumeza, nyoka hazikukuuma, usumu haikukunya, sikupewa.
Ukimwi haikupata.
Haikunipata. Rat and rat nilipewa. Diazono nilipewa. Nikakuja nikapewa. Rat and rat, diazono, nikakuja nikapewa dip ya kuspray ng'ombe. Sikukufa. Mimi ndio huyu. Ukimwi haikunimaliza. Sasa Mungu nijibu, sitoki hapo sipo nijibu. Si niliwaambia mambo ya nani? Mambo ya Jacobo. Walireswa usiku mzima. Jacobo akasema kwamba sitatoka hapo usiponibariki. Kwa hivyo Mungu, mimi nakufa hapa usiponibariki sitoki. Nimejisuta kwa kalavati. Nilikuwa nasikia gari zikipita juu. Iko kifaru pale kifaru. Nimeingia ndani watu wajui. Usiku niko pale. Nikakaa pale siku ngapi? Siku 9. Sitoki. Yule bishop anashangaa, pastor alienda wapi? Sauti ikanitokea. Ikaniambia wewe ni mtumishi wa mataifa. So mimi nangojanga Mungu anasema mimi ni mtumishi wa mataifa. Ninangojanga hiyo mataifa niingie, sijaingia. Lakini mimi ni muombezi na Mungu aniambia nitakutumia kwa mataifa. Kwa hivyo nikakuja nikakutana na dada. Anaitwa Margaret Mkamba. Ni tajiri sana. Wazazi wake walikuwa tajiri. Wacha niseme hivyo. Wako na plot pale Inako. Ukishukia tuna mahali kunaitwaje? Kuna sehemu kuna nimesahau hiyo stage. Omoina zinazungukianga pale. Upande wa masaluni ziko upande wa masaluni kule juu. Sasa pale Sio Unity, juu kabisa.
Unity ama wapi?
Kitambo gari zilikuwa zina cross hapo.
Sango.
Hapo una cross unaingia kwa railway.
Oh, okay.
Nitakumbuka tu. Pale wako na ploti pale. Sasa alinisikia nikiomba. Bishop alinichukua akanipeleka kwa rafiki yake. Akasikia nikiomba na ninatumia verses. Na verses natumia verses sijui imeandikwa wapi. Lakini najua Jeremiah na vitabu zote. Lakini ukiniambia funua Biblia siwezi kufunulia. Lakini Genesis najua 1:26 vile inasema, najua John, nimeambia John chapter 1 verse 1 vile inasema, in the beginning was the word, the word was the God and the word was God. Sasa nilikuwa natumwa kwa hizo vitabu, lakini ukiniambia nifunue sijui iko wapi. Sasa alisikia nikiomba nikitumia verses, na mara nyingi nasikia tu wahubiri wakihubiri wasikii verses. Ndiye akaniambia, pastor akasema tuna dada anataka muongee na yeye. Kwenda kuongea akasema mimi nimekuwa nikitolea unabii nataka kunifafanulie. Hakuna pastor kunifafanulia. Na mimi kufafanua ndoto, hakuna ndoto siwezi kufafanua. Ikinilemea narudi kwa magoti. Maana najua sitatoka kwa magoti within 72 hours bila kupata ile ndoto. Maana niliambia wewe utakuwa kama Joseph, utakuwa kama Daniel. Sasa akaniambia niko na ndoto. Nimeona pastor nikifanya harusi na huyu pastor bibi yake amekufa. Na nikaambiwa mwaka huu hautaisha.
Alikuwa na mimi serious, lakini mimi niko jokes zangu, piga stori za maana namuona ni kishosho, ndio ulisikia akisema hapa figure 8 ukacheka. Mimi nataka mtu figure 8. Sasa hiki kimtu kimenona nona huku nyama zimetoka, napeleka wapi? Ya namsikiza tu. Kukaenda nikatabiriwa, nitakuja nioe bibi, nitakuja niolewe kwa huyu ni mchungaji, bibi yake alikufa. Naona huyu analenga saidia, maybe ananiingiza box. Niitikie tu. Nikamfafanulia, inamaanisha kwamba kuna maombi ambayo umepitia na umekuwa ukifunga, kuna mbele si sahi. Sister Maggie, Mungu anaenda ukizidi kuomba kwa kufunga na kuomba na kutumikia neno. Nilikuwa na maana Mungu alikuja akanifanyia vidole hivi. Naomba hata mtazamaji aangalie. Lakini sikujua. Akaniambia Gerishon ndio ubarikiwe, ndio uhudumu kwa mataifa, ndio ingie sehemu kubwa kubwa. Number one, kufunga. Naomba hata viewers waone. Number one ni kufunga. Number two, kuomba. Number one, kuomba. Sorry. Number one ni kuomba. Number two, kufunga. Number three, neno ndio ndefu. Number four, kutumikia Mungu. Serving God. Number five, blessing. Ziko mbali sana hii. Number one kuomba, number two kufunga, Number three kusoma neno.
Kufunga. Neno.
Number four kutumikia Mungu. Number three blessing.
Blessing.
Lakini sisi tuko hapa, nataka kutoke maombi upate baraka. Wengi wanataka atoke aombe apate baraka. Wamesahau kufunga, wamesahau neno, wamesahau kutumikia Mungu. Kutumikia Mungu si lazima kwenda kwa madhabahu kuchaguliwa. Wajane waombee, mayatima waombee, wazee wakongwe waombee, walishe, wasaidie. Ndio kutumikia Mungu, si kuchaguliwa kanisani. So nikafanyiwa vidole hivi, nilikuwa na light, hata sikuweza kuangalia. Nakumbuka vizuri sana. So hapo dada huyu akaniipa ndoto, nikamfafanulia na nikampatia hizi vitu vile atafanya, ndio mzaa kuja. Na Mungu akanenea usiku wa leo, huyu ndio dada nataka nione. Nilikemea shosho, napelekana wapi na shosho?
What?
Na mimi ilikufika mahali 2015, 14, 15, wakati nilizama maombi, nikitoka kwa ile makevu kujificha kuomba Mungu, alikuwa ananitokelezea na tunaongea hivi na Mungu.
Kwani alikuwa miaka ngapi?
Sasa hiyo sasa, ai, hii 2015 nilikuwa nimesonga songa 2015, juu mimi nimezaliwa 1978.
So mlikuja mkaoana.
Tulikuja tukaoana,
That one is a story for part two. Mkafanya harusi.
Tulifanya harusi.
Mko na mtoto?
Hatuna mtoto, hatuna mtoto.
Hamna mtoto. Aha, watoto wako wapi?
Watoto wako sahii naishi nao hapo moja tu.
Ehe. Guys, I'm going to do part two of this story kuhusu mke wake. Tujue vile walipatana and all that na vile wanaishi, vile Mungu alimuonyesha mke wake. Yeye alikuwa anatafuta nambari 8 figa, lakini Mungu akamuonyesha. Unajua Mungu kuna mambo ambayo anaona ambayo sisi hatuoni wanadamu.
Very true.
Tunadanganyika na macho, lakini Mungu kuna kitu ambacho anaona ndani. Kwa hivyo ndugu yangu, ningependa tu tumalize haya mahojiano. Peana namba yako ya simu, watu wakitaka kupata wanakupata wapi?
Yes. Namba yangu ya simu ni 07 6 69 83 37 3 37 69. Narudia 07 69 83 37 69. Watanipata. Kanisa liko along Kangundo Road. Unashuka Saika, ukitoka town unaweza chukua gari zile zinaenda Joska Kamulu Mala, unashukia wanakuweka kwa stage ambayo ni ya Saika. Ukishuka pale unaweza nipigia simu, tutakuelekeza mahali kanisa iko.
Asante sana mchungaji kwa muda wako.
Yes.
Na pia mtazamaji, tutazungumzia ministry yake.
Amen. Yes.
Tutaguzia ministry on part 2 na tutaweza kuguzia ndoa yake.
Yes.
Atueleze vizuri na watoto wake uhusiano ukoje. Asante sana kwa kutizama Tales by Nelima. Jina langu ni Edith Nelima. Siku zote nahakikisha kwamba jamii imesimama mahali palipo sawa, na kama unatizama kwa mara ya kwanza usisahau kusubscribe. Thank you so much for watching our videos and don't forget to subscribe. Bye bye.